Rais wa Marekani Donald Trump ameionya Iran kuwa iwapo haitokubali masharti ya Marekani kuhusu kusitisha vita na mpango wake wa nyuklia, Washington itamaliza kazi. Akizungumza kabla ya kuondoka kuelekea China kwa ziara muhimu ya kidiplomasia, Trump alisema Iran ina machaguo mawili pekee: kukubali makubaliano au kukabiliwa na hatua kali zaidi za kijeshi. "Watafanya jambo sahihi au tutamaliza kazi," alisema Trump. Rais huyo pia alikanusha madai kuwa shinikizo la kupanda kwa gharama za maisha na hali ya uchumi wa Marekani ndilo lililomsukuma kutafuta mwisho wa vita. "Sifikirii kuhusu hali za kifedha za Wamarekani. Sifikirii kuhusu mtu yeyote," alisema. "Nafikiria kitu kimoja tu, hatuwezi kuiruhusu Iran kuwa na silaha za nyuklia. Hilo tu." Trump alisema suala muhimu zaidi kwa Marekani ni kuhakikisha Iran haimiliki silaha za nyuklia, akidai kuwa hilo linaungwa mkono na wananchi wengi wa Marekani hata kama masoko ya fedha yatayumba. "Jambo muhimu zaidi ni Iran kutokuwa na silaha za nyuklia. Kila Marekani anaelewa hilo," alisema. Rais huyo aliongeza kuwa Marekani itashinda kwa njia moja au nyingine, iwe kwa makubaliano ya amani au kwa njia zingine. "Tutashinda kwa amani au vinginevyo, haijalishi utaliangaliaje, tunashinda," alisema Trump. Trump pia alidai kuwa Iran hapo awali ilikubali kutokuwa na silaha za nyuklia, lakini baadaye ikatuma pendekezo tofauti katika mazungumzo ya sasa. "Walituambia hawatakuwa na silaha za nyuklia, lakini si hicho walichotuma kwangu. Hatufanyi mchezo," alisema. Katika kauli nyingine kali, Trump alisema Marekani inaidhibiti Iran kikamilifu na kuonya kuwa iwapo hakutakuwa na makubaliano, Iran itaharibiwa kabisa. Wakati huo huo, Trump aliisifu Pakistani kwa jukumu lake la upatanishi kati ya Marekani na Iran baada ya ripoti kudai kuwa Islamabad iliruhusu Iran kuhifadhi baadhi ya ndege zake za kivita ndani ya ardhi ya Pakistan wakati wa vita. "Wapakistan wamekuwa wapatanishi wazuri sana," alisema Trump.